Amrisha mwaka huu maadui zako wapigwe na upofu katika jina la Yesu. Ezra hakubadilisha njia. Yale maombi waliofunga, faida yake Mungu aliwaachilia ulinzi. Number 1. Number 2, Mungu aliwaongoza. Haleluya. Number 3, Mungu aliwaepusha na mashambulizi ya maadui katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida ya maombi. Number 4, walikuwa na upenyo katika jina la Yesu Kristo. Walikuwa na breakthrough, walipita katikati ya maadui. Hakuna vizuizi. Wenye kuzuilia walikuweko. Roho ya vizuizi yako, roho ya upinzani yako, lakini baada ya maombi katika jina la Yesu Kristo walipita katikati yao, wakafika safari yao. Biblia inasema maombi yao ilikuwa waingie Yerusalemu, wafike Yerusalemu, na waliomba sana wao wenyewe Mungu awalinde. Wakaomba kwa ajili ya watoto wao, wakaomba kwa ajili ya mali walizo nazo. Usirukie tu mwaka, omba kwa jina la Yesu Kristo. Kabidhi mambo yako kwa Bwana, kabidhi mipango yako kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mambo hukuyakamilisha mwaka jana, ninakutabiria katika jina la Yesu, mwaka huu ndio ukayakamilishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida ya maombi. Baada ya maombi, Mungu alienda kati yao na wakapita. Wenye kuwavizia walikuweko, lakini walizuiliwa na Bwana. Hawakubadilisha njia, njia ni hiyo hiyo. Faida ya maombi hiyo, wakatembea. Mwaka huu tembea na Bwana, mwaka huu tembea na Jehova katika jina la Yesu Kristo. Hii ya roho ya kawaida ni mbaya sana. Mimi nafungaje? Joto imezidi Mombasa. Bishop haelewi. Ni sawa. Joto imezidi Mombasa ni sawa. Lakini shetani yuko kinyume na maisha yako. Wewe hutapiga vita vya ndoa yako. Wewe hutapiga vita vya maisha yako. Wewe hutapiga vita vya familia yenu, isipokuwa ni Bwana. Ushirikishe kimaombi. Mwambie Bwana katika jina la Yesu, ni wiki ya kumtafuta Bwana atuwekee njia iliyonyoka mwaka huu kwa biashara yako. Wacha Bwana akuwekea Sinzia kidogo. Unajua kuna usingizi wa kiroho, usingizi wa kiroho, hujisikii kuomba, hujisikii kuomba. Unajua kuna maombi tu ya kawaida pia, sio kufunga. Kuna maombi tu ya kuomba, lakini hujisikii kuomba, yaani unakauka. Ukijaribu maombi wapi? Ndio maana wengine husema wacha nikae nitaomba, ndiye anaenda kabisa. Wengine anasema wacha nipumzike kidogo, chakula iteremke, nitaamka niombe, ndio anaenda kabisa. Sasa usiku mapepo zikija zikubebe, zikutembeze kando kando ya barabara, wakupeleke kuosha maiti, alafu ukiamka unasema shetani ashindwe, shetani hajashindwa. Ulimkaribisha, ulilala milango ikiwa wazi, hukufunga milango. Kimaombi katika ulimwengu wa kiroho, usikubali kukauka katika jina la Yesu Kristo. Usikubali kukauka katika jina la Yesu Kristo. Musa akalala kwa usingizi, Waamaleki wakaingia wakashambulia Israeli. Sasa Musa akisutuka akamwambia Joshua, chukua mashujaa katika jina la Yesu. We shujaa wa Yesu. Alisema chukua mashujaa, nami ninaomba we mashujaa wa Yesu, nenda ukapigane na mimi na Haruni na Huri tunaenda katika mlima. Musa akapanda kilele cha mlima, panda mwisho wa mlima Karmeli, akawa huko na watu watatu, Haruni na Huri. Musa akainua fimbo, uwezo kashuka kule. Joshua akaua Waamaleki. Mikono ya Musa ikawa mizito. Ni hatari sana kanisa la Mungu likijawa na uzito wa kiroho, uzito wa kiroho, mashambulizi itaingia kanisani, uzito wa biashara utatokea, mashambulizi itatokea. Musa kwa sababu mikono yake mizito akashusha, na kule Waamaleki wakapiga Israeli kweli kweli. Kanisa likikosa maombi, maombi ni fence inayozuilia mabaya yasiingie. Kwa nini Yesu akasema ombeni msije mkaingia majaribuni? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake maombi huzuilia majaribio, huzuilia mabaya, huzuilia mashambulizo ya mishale ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Yesu akasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Maombi itakufanya utembee juu ya majaribio. Maombi itakufanya utembee juu ya majaribio. Kwa nini Yesu anatufundisha nini katika Matthew chapter 14? Matthew chapter 14, andika tu from verse 22. Yesu aliwaaga wale wanafunzi wake, aliwalazimisha waende ng'ambo ya pili, waende, na yeye mwenyewe akajitenga, akaenda mlimani kuomba, na wale wakaendelea. Na katika safari yao wakakutana na upepo wa mpisho ukiwaregesha nyuma. Yesu anatufundisha, anafundisha nini kanisa lake? Maana wakati huo alikuwa na wanafunzi wake, na leo.